Baada ya kuchanja niliingia kijijini nikamwambia, jamani, tuchanje, lakini nikakuta kuna mitazamo tofauti tofauti. Kwa upande wa vijana wanasema, mzee, ukichanja nguvu za kiume zinakuwa slow. Kwa upande wa kina mama kwamba ukichanja mtoto anayezaliwa anazaliwa ni zezeta. Kwa upande wa Wakristo, na mimi nikiwa Mkristo, wakasema hiyo chanjo ukishaichanja inapenya mpaka kwenye bega, inaandika 666 ambayo kwa lugha nyingine wanaita Vicarious Field Day kwa lugha ya Kiadventista. Sasa basi wana mitazamo tofauti tofauti.
Inaitwaje kwa lugha ya Kiadventista? Vikali nini?
Wanasema kwamba Vicarious Field Day. Sasa ndivyo nilivyokuwa naambiwa mimi
Ama maana yake ni nini?
kwamba ni 666. Sasa sijajua kirefu chake huko ni nini. Basi mimi nikaendelea kupaza sauti, sikuchoka. Nikawambia mimi nimechanja, sijaona hilo. Wakasema kwamba hiyo chanjo inasababisha mwanamke anapokuwa amebeba ujauzito kujifungua mtoto ambaye hana nguvu na akili iliyo sawasawa, kwa mtazamo wa watu. Lakini mimi binafsi kwa kuhamasisha kwangu ninasema maelezo hayo sio sahihi. Nasema sio sahihi kwa sababu gani? Wote waliyechanja wanazaa watoto wenye akili, tena wenye afya, tena wenye nguvu ya kutosha. Na wale wanaume waliochanja sijasikia aliyepungukiwa kwamba mimi katika unyumba siendi inavyotakiwa. Unyumba unaendelea vile vile na kazi za kimwili zinafanyika vile vile, na mimi niliyechanja ni shahidi, kazi ninafanya na sijasikia ulegevu wowote ule ndani ya mwili wangu. Hata kama yanaweza yakawemo madhaifu, basi ni madhaifu ya kawaida, ni magonjwa ya kawaida. Magonjwa lazima yaje, lakini hayatokani na chanjo. Sasa basi, kwa uelewa wangu ninavyowaambia watu, ninawaambia wachanje, waachane na mtazamo ambao ni hasi usiokuwa na matunda. Naendelea kusema kwamba serikali inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ni serikali inayowapenda Watanzania, ni serikali inayowapenda watoto, ni serikali inayowapenda wakina mama na vijana na wazee. Kwa hiyo wazee ninahamasisha wajitokeze kila ninapokuwa ninatembea, wajitokeze. Na hapa tunapotoka kwenye semina hii, mimi ndo wimbo, wajitokeze, waachane na mambo mengine ya kusema iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hapana, chanjo ni halali, chanjo iko safi, chanjo inaleta amani kwenye mwili, inakinga. Hata kama ningetoka hapa nikaenda Mwanza, nikaenda Dar es Salaam, nikaenda kwa usafiri wa kubanana, ninajua hata kama nitakaa na mtu wa COVID-19, mimi kwangu ikifika itakwenda pole pole, haiwezi kunizuru na wala haiwezi kuniangusha chini, kwa sababu nina kinga, nimechanjwa na ujanja ni kuchanja. Nikifika hapo natosha guniko.